Maanake nimeshaanza kupokea malalamiko. Na mimi nikasema sitaki kuyaongelea pembeni, nije niongelee hadharani. Ndugu zangu, sisi viongozi hatuna mtu tunayetaka tumlete hapa wa kwetu ambaye sio mmachinga. Hayupo. Si kama nimeeleweka vizuri. Sina mdogo wangu, sina rafiki yangu, sina kijana wangu ambaye nitamuingiza kwenye huu mradi hapa. Tunataka hapa waingie wa machinga. Wengine ni viongozi na wengine ni wataalamu. Na vimshahara vikubwa vikubwa hivi mnaweza mkaanzisha biashara kubwa. You have to think big. Yatashangaa mtu ambaye ni mkuu wa idara na mshahara wa milioni 3,550,000, Kama mjaongezea hivi. Nimetoa siri ya mishahara ya watu. Yani 3.5 huko na mshahara wako uliko. Ambako unaweza ukaingia benki ukachukua executive loan up to 60 million. Unanifahamu? Alafu unajishusha ufahamu, unataka naye biashara ya mzee mtaji wa shati moja na underwear na socks 30,000, unashika unatembeza hivi. Kwa sababu kuna space uje uingie hivi. Believe me, Mungu atakupiga hilo konzi, ndio uwezo wako na wako utaishia hapo. Kwa sababu unanyima fursa za vijana wetu hawa waanzie hapo, wakuwa wakukute wewe kwenye nafasi yako.
Na tunachofanya sasa hivi ni kuujenga huo mfumo wenyewe. Tumeshafanya tayari system requirements, tumeshafanya uchambuzi wa data na tumeshafanya design ya huo mfumo utakavyokuwepo. Kazi ambayo tunaendelea nayo sasa ni kufanya coding pamoja. Tukishamaliza kufanya coding, tutafanya testing.